Serikali ya awamu ya sita imeendelea kutoa pesa katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanawekeza kwenye miradi mbalimbali, na hivyo leo tunashuhudia pesa nyingi zimewekezwa kwenye kijiji hiki cha Maranje kinachopatikana kwenye kata ya Mtiniko, halmashauri ya mji Nanyamba, mkoani Mtwara, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba panajengwa viwanda vya ubanguaji wa korosho. Faida Online TV leo tumetia timu hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wananchi wa maeneo haya, watuambie pengine wao wamejipangaje kupokea fursa hii ambayo inaletwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wako tayari kiasi gani. Mimi naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Harun William, na hii ni Faida Online TV. Baki nasi.
Kwa jina naitwa Ahmad Salmu Lingwenye, mkazi wa kijiji cha Ujamaa Maranje. Tunashukuru kwa fursa hizi za viwanda na fursa za viwanda sisi tumepokea. Na tunashukuru, tunategemea kwamba fursa kama kweli serikali imeamua kuleta viwanda, tunajua vijana watapata fursa ndogo ndogo na kujitegemea kwa mazingira ya kipato.
Habari za leo mzee wangu?
Habari za leo safi.
Unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Hassan Salum Niamuka.
Niamuka. Mkazi wa hapa Maranje.
Kazi hapa.
Okay. Niambie mzee wangu, fursa hii umeisikia, una kipi cha kuzungumza kwa kuwa umepokeaje kama mzee?
Kujipanga hili nimepokea. Kwanza kujipanga, kupokea kwa kwanza ni kule kutoa eneo. Sema karibuni ili viwanda vije.
Ndio.
Hiyo ndio moja katika kujipanga.
Sawa, Daktari wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ameruhusu pesa hizi kuja hapa. Mmechaguliwa nyinyi Maranje, hii ni fursa na ni bahati kwenu. Una kipi cha kumwambia Mheshimiwa Rais?
Kwanza ninachomwambia, nampa hongera kwa kukaa kafikiri kwamba nitoe fursa hii nipeleke Maranje kwa wana Maranje.
Naitwa Mtindo Salum Dadi Mtindo, ni mkazi wa Maranje.
Jina lako kamili? Okay, tuambie Salum, wewe kama kijana, fursa hii ya uwepo wa viwanda hapa Maranje umeisikia?
Nimesikia
Umejipanga nayo vipi?
kujipanga ni kujipanga kutokana kutakuja na maendeleo kuhusu sisi vijana, ajira zitapatikana na kazi zitapatikana, kidogo faida itapatikana.
Serikali imechagua kuleta kiwanda hiki hapa kwenu ama viwanda hivi hapa kwenu. Wewe unazungumziaje? Unaiambia nini serikali?
Serikali kwanza naishukuru kwa kuweka mpango wa kuleta kiwanda kwetu, sababu moja kwa moja tushaona kama sababu za kuondokana na umaskini zinaanzia hivi.
Okay, yes. Vizuri sana, nikushukuru sana.
Haya, asante pia.
Asante. Na mtazamaji, bado tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na baadhi ya wananchi, watuambie kutoka Maranje wamejipangaje kwenye swala zima la kukimbilia fursa hii ya uwepo wa viwanda mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kiwanda kikubwa cha ubanguaji wa korosho hapa Maranje. Mzee wangu, njoo tuzungumze kidogo baba. Bado tuko hapa na tuna watu wengi wa kuzungumza nao, watuambie pengine wao kwa upande wao wanajipangaje na wanaiambia nini serikali kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wao wamechaguliwa na kuletewa viwanda hivyo hapa Maranje. Kwa nini? Pengine serikali ndo wanajua, lakini wao wamepokeaje pengine? Habari za wakati huu mzee wangu?
Safi salama.
Salamu, unaitwa mzee nani?
Naitwa Hamisi Dadi Machunja, kazi hapa Maranje Maji.
Mkazi wa hapa Maranje. Bwana Machunja, taarifa hii ya uwepo wa viwanda hii umeipata?
Nimeipata pia, nimeipokea kwa kuchangia maeneo yangu yamehusika katika upokeaji wa hivi viwanda.
Umepokeaje? Hongera sana.
Asante.
Umetoa kiasi gani?
Kwa heka zilizopimwa zinafikia 28 na kuna baadhi ya hekari kama 25 nazo katika upimaji wa pili zitaingia katika uchangiaji wa kiwanda.
I say. Hongera sana Isa.
Asante sana.
Hii kwako inakuwa kama fursa kiasi gani kama mkazi wa Maranje?
Hii niseme kwamba mimi nishukuru serikali kwa kutuunga mkono sisi. Tunao vijana wetu wengi wanatoka hapo kwenda mjini kwa kutafuta ajira, lakini kwa njia hii itasaidia vijana wa hapa kuwepo hapa mjini na kuendeleza hiki kijiji chetu.
Uwepo wa viwanda hapa tunaamini kabisa kwamba Mama Samia Suluhu Hassan, daktari wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameruhusu pesa hizi kuja kuwekezwa hapa Maranje. Una kipi cha kumwambia Mheshimiwa Rais?
Kwanza nimpongeze na pia nimuombee Mungu amlinde ili maadui wote washinde. Kwa vile hii kazi ambayo ameifanya sina cha kumpa ila Mungu atamlipa. Kwa vile nampongeza, nipongezi sana sana sana, 100 kwa 100 na pointi zake.
Nikushukuru sana.
Amin.
Asante. Bwana Machunja, eh?
Rebecca, asante.
Okay, nikushukuru sana. Naam, mtazamaji wa Faida Online TV tumemaliza naye, basi kapumzike mzee wangu. Bado tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza haya mambo. Kiukweli yanaleta furaha, yanaleta faraja kwa sababu tumeshuhudia vijana wengi wakiwa wanatoka hapa Mtwara pengine kwenda Dar es Salaam, wengine wanaenda Arusha, wengine wanaenda Morogoro, wapo ambao wanaenda makao makuu kule Dodoma, Idodomia, kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanatafuta ajira. Lakini sasa ajira inakuja Maranje na tunaamini kwamba kuna wadau wengi wanatoka nje na kuja Maranje. Wana Maranje wenyewe wamejipangaje kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaipambania hiyo fursa?
Kwa majina naitwa Said Maktubu Mohamed, ni diwani wa kata Mtiniko, ndio msimamizi wa maendeleo kata ya Mtiniko. Kwa hiyo kutokana na swali lako la uwekezaji mkubwa wa serikali wa viwanda katika maeneo yetu ya Maranje hapa katika kata ya Mtiniko, kwanza kipekee nimepokea kwa mikono yote miwili na nishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha uwekezaji huo mkubwa.
Ni kweli huo ni uwekezaji mkubwa ambao si tu ya halmashauri, kwa sababu hiki kiwanda ni kwa ajili ya kanda ya kusini, na mimi kama kiongozi wao niwaombe tu wananchi wangu wajitokeze, kwa sababu hivyo viwanda hakitakuwa kiwanda kimoja, kwa maana kutakuwepo na kiwanda hicho cha kubangua korosho, kutakuwepo na kiwanda cha kutengeneza magunia, kiwanda cha kutengeneza kukamua mafuta ya korosho kwa maana, lakini pia tutakamua mafuta ufuta. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi kwanza waupokee na wawe na imani kwamba hivyo viwanda vipo kabisa na vipo mkoa wetu wa Mtwara, lakini vipo katika maeneo yetu ya kijiji cha Maranje hapa katika kata ya Mtiniko. Kwa hiyo mimi niwashukuru zaidi na niwaombe sana kazi zitakapokuwa zimeanza, kwa sababu zoezi sasa hivi lilifikia tumeshafanya kuchukua namba za akaunti zenye maeneo katika mazungumzo tuliozungumza, na amini Mungu akijalia heri hata miezi mitatu ijayo haiwezi kufika, tunaweza tukawalipa ili zoezi linaloendelea serikali waweze kuleta fedha kwa ajili ya kuwekeza hivyo viwanda.
Mpaka kufikia hapo mimi niliseme tumefikia tamati. Naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Haruni William, na hii ni Faida Online TV. Asante na kwaheri.